Ngoja mara moja. Amlete, mlete kwanza. Kwa mamlaka tuliyopewa na kwa heshima ya baba huyu anayemtumikia Mungu kwenye madhabahu hii, tunatangaza kwa jina na damu ya Yesu, ewe pepo umeharibiwa.
Kwa jina
Kwa jina na damu ya Yesu uwe huru. Mwache, mwache chini, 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 mwache chini. Yesu Kristo aliumba mbingu na nchi, mwenye nguvu, kwa jina lake takatifu, tarehe ya leo Yesu amekufungua.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Limeshaharibiwa na kuvunjwa. Yesu ameshinda. Yesu amekufungua. Tayari huyu Yesu amekufungua. Mwache. Unaona huyu ameshika, hebu leta ile bangili. Wakati huyu ameshika, huyu anataka kuvua hapa. Amekataa, amesema usitoe. Ngoja niwaambie ni nyinyi watu. Ngoja mimi niwaambie ninyi watu. Wanawake mtapata tabu sana. Mimi naombea watu. Na kwa sababu naombea watu, ujasiri ninao. Nilikuwa niko nahubiri mahali fulani. Nikawaambia wanawake kuna mapepo yanayosimamia mapambo ya wanawake. Kuna mapepo yanayosimamia mapambo ya wanawake. Mwanamke mmoja nilivyosema vile mapepo yanayosimamia mapambo ya wanawake, akasikia Roho Mtakatifu anamwambia kata hiyo cheni, itoe. Sikiliza, ni Mwanza mwaka jana, akakata ile cheni hivi pap, akatupa chini, wa alivyoitupa ikajichora umbo. Shh, lile umbo likaonekana kwenye mkono hapo. Mimi nikashika mkono, mzee wao akashika kichwa. Ilikuwa ni shughuli. Haya madudu haya, kuna madudu mengi sana ambayo unajua ngoja niambie, ndio maana Biblia inasema ombeni macho ya rohoni yatiwe nuru. Ndio maana mimi nawakataza wanawake kanisani. Kila siku nawaambia wanawake kanisani, rizikeni na nywele zenu. Rizikeni na sura zenu. Acheni haya madudu haya, yana mambo mengi, ni mafundisho makubwa. Acheni haya mambo. Siku moja nikasema kanisani, nikasema leo hii, haya achana nayo. Umesikia? Yesu amekufungua, rudi kule. Nikasema hivi, nenda kakae. Nikasema hivi, leo siombei, siofundishi. Nikasema leo tunaenda kwa vitendo. Nikasema pepo linalokaa kwenye wigi lipuka. We, kanisani Block T. Ay, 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 ay. Walipiga sarakasi, lakini unajua wanawake walivyokuwa ajabu. Maana piga sarakasi na manywele yameanguka chini. Walivyoinuka tena wanavaa tena. Ndio nikasema kweli nashunga hapa, nashunga makamanda. Ni hatari. Wanakwaya, marasta haya. Mimi nawaambia mimi na baba, ya nini haya? Bakini na nywele zenu, bakini na sura zenu. Bakini na nywele zenu. Yaani siku za mwisho nyakati za hatari sana. Nimemwambia Mungu kwa sababu kanisa ni bishi. Nimemwambia Mungu mwaka huu na mikutano michache hapa mwezi kuanzia mwezi wa 6. Mwaka huu nimemwambia Mungu kuna mambo sitafundisha kwenye mkutano wala sitaongea. Ila mimi nitakuwa naachilia nguvu yako tu. Nikiachilia hiyo itakuwa ina hukumu. Hawa nao waga wana miungu tutakaa naye kidogo, tutaongea naye. Okay, sikiliza nikufundishe kitu kimoja. Punga mkono hivi. Haya, tulia, naendelea na somo. Hivi una habari? Siku moja kuna andiko moja, kesho nitakusomea. Eti Mungu akachukia binti wa Sayuni wanamuudhi. Alivyochukia lile andiko anasema hivi, atawanyoa vipara, atapiga majipu hapa, atatomoa hereni, Atatoa vikuku. Sasa swali linakuja, hivi vikuku na hizi hereni zinahusiana nini na makosa? Sasa nitakuja kufundisha siku nyingine. Umesoma andiko laongea kwa habari ya mbegu inayopandwa kwenye njia. Unafahamu vingine vinavyozuia watu neno la Mungu lisisikike ni nini? Wengine ni hizi hizi hereni wanazovaa. Ukianza ulimwengu wa maombezi, unajua siri nyingi ambazo mwingine anaweza kabaki na kushangaa. Hata huyu mzee anajua siri nyingi sasa wanaombeaga watu. Mimi kuna vitu vingine nikivisema mwingine hawezi kuvijua kwa sababu haombeagi watu. Ila ukiwa unaombea watu, Mungu anakuambia ombea na hichi kina shida. Tumewahi kumwombea mtu mmoja, binti mmoja alipewa sketi na bibi yake, sketi. Yule binti anasema ile sketi akivaa atazini na wanaume siku hiyo hata 10. Sketi tulikuwa inataka kuchoma moto, sketi iruka juu ya mti. Sketi iruka juu ya mti. Inakataa mafuta taa. Mpaka mkemee ishuke tena. Mipiga kiberiti. Okay? Ngoja nifumue hili jingine hili, afu baba alisikia hapo. Sio somo langu lakini nafumua. Ngoja hili niongee, baba alisikia hapo. Sasa hivi kuna watu ambao ndoa zao zinaharibika siku ile ile wanapovalishwa wanavaliana pete kanisani. Sasa hizi kuna masonara wengi wako falme wa giza. Ndio ndoa wanatengeneza pete za watu kuvaa kwenye ndoa. Zinalala huko, kesho wanachukua watu. Kama mchungaji hana neema ya kuziombea, ndio mwanzo watu kuharibika. Ndio maana kuna watu wengine tulikuwa tunawaombea, pete zinawabana, zinawakaba. Kwani kwa sababu ni pete zimetokana na ulimwengu wa giza. Unapoomba anasema pete inanikaba, sio ya kawaida. Shetani sio mwenzetu, ni roho ile inafanya kazi isivyo kawaida. Inahitajika macho ya kiroho. Kuna binti mmoja amefungwa tumbo kutoka tu na zawadi aliyopewa siku ya harusi. Tunakemea mpaka anakuja kusema kama jamani, lakini mbona napo nikemea kuna kitu fulani nakiona. Unaona nini? Naona kuna kitu nilipewa siku ya harusi kiko nyumbani. Nenda kakilete. Kuleta kile kitu kuweka mkono, pepo chini inaaga, mnachoma kile kitu, mimba. Shida.